Matokeo yake ni aibu tu, mupendo. Siku ile ya mwisho mbele za Mungu tutatoa ripoti, ripoti mbele za Mungu. Si tunajiita Wakristo, lakini je, mbingu inatushuhudia? Si tumesema tumeokoka, lakini je, mbingu inatushuhudia? Anasema si wote wanaosema Bwana Bwana ndio watamwona yeye. Anasema si wote wanaomwita Bwana Bwana ndio watamwona yeye. Kumbe kuitwa Mkristo sio kuokoka eh. Eh, ha, ha. Kuhubiri sio wokovu bandu. Kila siku tukiimba sio kuokoka eh. Eh. Kila siku kanisani sio kuokoka eh. Hey. Tunajiita Wakristo lakini hatumfanane Kristo eh. Tunajiita Wakristo lakini hatumfanane Kristo. Ay, alama ya wokovu ni kumpendeza Mungu. Alama ya wokovu ni kuacha dhambi. Siku ile mbele ya kiti cha hukumu, mambo yote yaliyofichwa yatawekwa wazi. Anasema atatenganisha magugu na ngano. Sijua mpendwa utakuwa wapi? Anaongeza kusema siku ile ataweka kondoo kwa mkono wake wa kuume na mbuzi kwa mkono wa kushoto. Mpendwa, jiulize, utakuwa wapi? Mwisho ya ambiance ni ambulance. Ambulance itatubeba kubalance. Sasa hapo kwa kipimo ni kipi kitazidi kingine? Kama ni mema uzima wa milele. Kama ni mabaya ni moto wa milele. Tukomboe wakati kwani siku inakaribia. Tukomboe wakati kwani siku inakaribia. Mpendwa,
Kwani siku inakaribia.
Mungu ameweka njia mbili mbele yetu, uzima na kifo, lakini yeye anatushauri tuchague uzima. Oh.
Kwani siku inakaribia.
Tukomboe wakati, tusishangae tumebaki, tuchunge mioyo yetu safi, mwisho ni karibu. Oh, ay, ay, ay.
Kwani siku inakaribia.
Hey. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Tufanye chaguo njema, mupendwa eh. Oh.
Kwani siku
Inakaribia.